Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Karibuni kwa tafakari ya siku ya leo Jumamosi tarehe 3 Disemba, Jumamosi ya wiki ya kwanza ya Majilio mwaka A. Pia ni sikukuu ya Mtakatifu Francisco Saveri. Somo la kwanza kutoka Nabii Isaya sura ya 30 mstari wa 19 hadi wa 21, tena wa 23 hadi 26. Na injili ya leo ni injili ya Mathayo sura ya 9 aya 35 hadi sura ya 10 aya ya kwanza, pia aya ya 6 hadi ya 8. Tusikilize injili. Siku ile Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu alikuwa amechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Akawaambia, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Neno la Bwana. Katika siku ya leo basi, kwanza kabisa tunafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Francisco Saveri, padri ambaye katika ujana wake alijihusisha sana na mambo ya ukarimu kule Roma, lakini baadaye akapata wito, akatamani kuwa misionari na akaenda kuhubiri India, Sri Lanka, Japan, na alifariki katika ujana wake akiwa na miaka 46 katika mlango wa China. Na leo Injili inatualika tutafakari moyo wa Yesu, moyo wa Mungu, Mungu anayekuja kwetu, anayemwangalia binadamu kwa huruma, anayejali, Mungu anayejali maisha yetu ya binadamu. Anaona umati, anaona makutano, anawahurumia, akiona kwamba wako kama kondoo bila mchungaji. Na basi tunajua Yesu alifanya mengi na miujiza mingi kwa ajili ya walio na njaa, walio wagonjwa, walio maskini. Na tunapoishi kipindi cha Majilio tunakumbushwa kwamba Mungu anakuja katika udhaifu wetu wa kibinadamu, anakuja kwa huruma, kwa upendo, ili kugusa maisha yetu ya kibinadamu. Na anapenda tushiriki. Anawatuma mitume wake waende wakaponye, wakatoe pepo, wakatangaze kwamba ufalme wa Mungu umefika, umekaribia, kwa sababu Kristu yupo kati yetu.
Binadamu anamhitaji Mungu, na Mungu amekuja kwetu kwa njia ya Kristu. Na sisi wa Kristu tumempokea Kristu, tuna wajibu wa kumleta Mungu katika dunia. Tuna wajibu wa kumleta Mungu katika maisha ya watu. Na Mungu akifika, yeye mwenyewe anaweza kuwatendea wengi mengi zaidi ya yale sisi kama na katika ubinadamu wetu, katika wema wetu wa kibinadamu tunaweza. Mungu anaweza zaidi. Basi Yesu anawaambia wamepokea bure, watoe bure. Mengi yaliyo ya muhimu ya maisha ni ya bure. Ndiyo, kuna mengine tunapata kwa nguvu zetu, kwa akili zetu, lakini yale ya msingi ya kweli kabisa ya maisha ni ya bure. Yale ya uzima, yale ya imani, yale ya neema ni ya bure. Na zaidi kipindi hiki, zawadi ya pekee tunayopokea ni Kristu mwenyewe. Kipindi cha Majilio, kipindi cha Noeli ni kipindi cha zawadi. Watoto wanategemea kupata zawadi na watu wengi wanajiandaa. Kuna ukarimu mwingi wa kutoa na kupokea zawadi. Basi tujue kwamba sisi vile tulivyo katika Kristu ni bila mastahili yetu. Maisha yetu ni neema, na Majilio yanatukumbusha zawadi hii ya neema. Tumpokee Kristu kwa shukrani, kwa furaha, lakini nasi kwa nafasi yetu tuweze kumleta kwa wengine, tuweze kutoa zawadi ya Mungu. Kipindi hiki cha kutoa zawadi tumtoe Kristu, tukijua kwamba Kristu anakuja kwetu kwa wema, kwa ukarimu, kwa huruma. Tuombe na sisi tuamini katika upendo wake, tupokee kwa furaha, nasi tujitambue kwamba tumeitwa kumjua Mungu, kumpenda, kumtumikia. Tumeitwa kuwa ishara ya Kristu katika dunia hii. Tuombe wengi wapate zawadi ya Kristu mwenyewe. Zawadi zingine zote ni nzuri na zinafurahisha, lakini zawadi ya kweli tutamani kwamba wale tunaowapenda wamjue Kristu, wajue matumaini ya kweli ya maisha, wajenge kweli maisha yao juu ya msingi thabiti wake Kristu. Tumsifu Yesu Kristu milele. Amina.